Nitatanguliaje mzazi huko wewe? Hebu fanya haraka, fanya haraka, toka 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 toka. Haya. Naomba usikilize kwa makini, sawa? Nakutuma kwa mzee Mohamed. Kamwambie babangu ni kalandinga, ni kipofu, haoni mambo ya huruma, sawa?
Oh no!
Nataka hela yangu shilingi 50,000. Sio malaki, haijafika bado. Ni elfu shilingi ngapi?
50,000.
50,000, sawa?
Eh.
Kafate hela yangu, mwambie mzee Mohamed nikimtimbia huko nitamjambisha.
Ah, sawa. Sawa.
Jamani, hii ni hela ya kula. Huyu kipengo mpaka sasa hivi hajarudi.
Mimi usiniambie hivyo. Mimi njaa ni moja nitoa kutu kuja kunishindisha njaa.
Sasa inakuwa mimi nifanye, nitakulamba kofi, kwa hiyo nifanyeje sasa eh?
Nilambe, nilambe, nilambe.
Nikaibe. Usinivuruge wewe. Nitakula mashavu yako ni katikati nifanye kama nyama.
Bwana, mimi njaa inaniuma hivyo bado umerudi. Hapa ningekuja kupigwa.
Haya, leta usinifokee sasa. Leta huo mzigo wewe baba.
Bi mkubwa. Bora leo nimekukuta au sio?
Ha.
Bora unajua nini bi mkubwa?
Wewe tulia kwanza. Unamwita nani bi mkubwa? Hii.
Mimi nakutambua fresh, yani wewe ni mazeli au sio? Yaani wewe ni mazangu kabisa, hilo mimi
Wewe headmaster wewe. Ushaye kupigwa?
Hebu subiri. Wewe, mzee Mohamed amekupa mzigo wangu.
unaona ndo mazoea ambayo mimi siyataki kila.
Jibu, hela iko wapi wewe? Lini umekuwa hivyo wewe?
Bi mkubwa pishana pishana tu hapa.
Hela iko wapi?
Wewe kiuno changu, wewe bao langu, sibishana bao langu hapa sawa? Nipe hiyo hela tule.
Bi mkubwa, sitaki kuongea maneno mengi. Mimi nakutambua wewe ni mazeli, hawa siwajui.
Hebu subiri kwanza.
Ii.
Huo mtumbwi umeutolea wapi?
Ndio maana oya, tuliza wenge.
Nani atulize wenge?
Wewe headmaster wewe. Baba yako huyo. Wewe.
Mtoto anijua mimi
Wewe.
Mimi nachotaka tujuane vizuri, unaona?
nilivyokuwa na hasira.
Mimi sina shida na mtu.
Ujuane na nani?
Wewe
Na nani? Ili iweje ujuane na nani wewe?
Yaani sikize bi mkubwa.
nipe hiyo hela.
Oh, nitakuletea.
Wewe mshike mwanao, mshike mwanao sawa? Mimi najijua hasira zangu. Mshike mwanao.
Wewe.
Sikiliza bi mkubwa, mimi nakuheshimu sana.
Utaniibia ndoa yangu.
Kwani imekuwaje?
Ehe.
Bora huyu dogo ameanza kunielewa vizuri sasa.
Anita dogo.
Yaani dogo, mimi nimeanza kukuelewa fresh.
Dogo.
Kwa hiyo tutalimaliza fresh au sio?
Mwanangu ashapitia makundi ya sanaa, labda ndo alifundisha hivyo kutoa hela kwa mzazi, lazima upitie hayo mambo. Stand by action. Twende. Kimekusibu nini?
Yaani unasikia bi mkubwa? Umeona?
Nichokataza mwanangu siite bi mkubwa, mbona unanivunjia
Ah, okay.
Tulia, muhimu mwisho atoe hela.
heshima?
Ehe.
Okay, Mazeli, mimi nakuelewa.
Kuna hela hapa.
Kitu kimoja, umeona? Mimi bi mkubwa kila siku nikija hapa home na kukuta wewe na kutambua fresh. Lakini hawa madogo hawa mimi nakujaga na wapita pita tu naona tunapishana pishana hapa tunapishana. Ni boss uniambia hawa madogo ni wewe ni kina nani?
Hey, headmaster, nimekuzaa mwenyewe.
Umeona? Naelewa.
Nimekuzaa mwenyewe.
Mimi naelewa kwamba na dingi, lakini sasa nataka niwae.
Baba kaka yako, baba yako.
Nani?
Kweli leo hii kaka yako na baba yako wamekuwa madogo.
Subiri.
Ndingi huyu baba.
Kakaangu. Sawa, mimi nakusikiliza wewe kakaangu.
Hivi wewe headmaster, hebu njoo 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 sogea kwanza.
Mwache usije ukaua.
Kimoja ngoja nikwambie, mimi naona bado hatujaelewana. Unasikia? Mimi kwa mfano mimi najijua kabisa mimi naitwa Headmaster, au sio? Fresh. Mimi mwenyewe Mazeli nakuelewa kabisa, unaitwa Aziza. Umeona? Sasa mimi we dogo jitambulishe kwanza tuweze kujuana ili tuendelee na kikao vizuri, au sio?
Mimi nijitambulishe. Naitwa Mamfule, Mamfupule, Mamfumpule mwa bibi yako. Sawa, we mpumbavu. Kwa hiyo hebu subiri kwanza. Kaka. Unaitwa nani wewe headmaster? Hilo jina uliliokota?
Nilipewa na wazazi.
Wazazi wako mmoja ishakufa.
Eti bi mkubwa ashakufa au bado yupo?
Headmaster mwanangu, unabishana na baba yako, unanitia aibu kwa mimi. Yaani mtoto mbaya wa mama, mtoto mzuri wa baba. Kwa hiyo unataka kunivua nguo mwanangu.
Hakina chochote.
Tulia, tulia. Unaona haya ndio mambo ya Gasmind, unaona?
Natulishalala njaa.
Majirani mimi nakuja hapa anza kunishika mifukoni. Ishi na hawa madogo vizuri waelekeze.
Wewe. Ili bao ni kidogo niliache msituni siku ile. Hapa alipo hana hata mia. Hapa alipo mimi sina utumbo umejikunja kunja na vidonda vya tumbo, mgongo umepinda, kila kitu sielewi. Pumzi haihemi, sitoi pumzi hata kidogo. Maji hata yamekauka mpaka macho machozi hayapo.
Mimi mwenyewe chembe ya moyo imeanguka hapa.
Imefanya nini?
Chembe ya moyo imeanguka, njaa inaniuma.
Si mtoto wako mwenyewe. Ona huyu hapa karadasa hapa. Kasura kana kauruma hapa kamekaa hakana hata mia.
Kweli katika watoto wangu wote nilikuwa namwaminia headmaster.
Mtoto wako kwa mimi tumtoe kafara.
Bi mkubwa, kwani mimi kuulizia utambulisho kosa bi mkubwa?
666. Je, utambulisho.
Utambulisho wa nini? Utambulisho wa nyokwe. Wewe hapa si baba jamani.
Njoo jirani, jirani njoo.
Ngoja.
Nakuomba baba, sawa? Mimi jirani yako, sawa? Mimi si haunijui.
Headmaster njoo kae hapa.
Njoo kaa hapa nikwambie kitu.
Unaona mimi ndo napenda huyu jirani muelewa, umeona?
Mimi mwelewa sana mshenzi wewe.
Hapa kikao Oh no.
Kaa. Sawa baba.
Kuna ni anaanza kunifanyia masaji.
Nani?
Unaona ndio mambo ambayo mimi waga si mind bi mkubwa.
Wewe mind kweli.
Mshenzi wewe. Hiyo hela iko wapi? Hiyo hela iko wapi?
Bi mkubwa.
Headmaster upumbavu, huo upumbavu.